Katika ramani ya muziki wa Afrika Mashariki kuna jina limejengeka kwa nguvu, Diamond Platnumz, kijana aliyetoka Tandale na kufanikiwa kuwa sehemu ya majina makubwa barani Afrika. Lakini nyuma ya jukwaa, mbali na hit song, Diamond ameandika historia nyingine kubwa zaidi, historia ya ujasiriamali. Hii ni simulizi ya jinsi Diamond Platnumz alivyojenga mashirika, makampuni na mitandao ya biashara iliyomuinua kutoka kuwa msanii hadi kuwa mfanyabiashara mwenye ushawishi mkubwa Afrika. Hatua za biashara na makampuni yake. WasafiRecords. WasafiRecords ilianza kama ndoto ya Diamond ya kusaidia wasanii chipukizi, lakini leo hii imekuwa moja ya rekodi kubwa Afrika Mashariki. Inafanya kusaini wasanii, kusimamia matamasha na mikataba, kukuza brandi za wasanii. Kupitia WasafiRecords wameibuka wasanii wakubwa kama Harmonize, Rayvanny, Mbosso, Lavalava na wengine. WCBWasafi. Huu ndio mfumo rasmi wa Diamond Platnumz wa kusimamia kazi na utengenezaji wa muziki wake. Inafanya recording, usimamizi wa kazi za Diamond Platnumz, kuratibu project za wasanii wake. WasafiRadio. Katika safari ya kujenga empire, Diamond alizindua WasafiRadio, radio inayotikisa Tanzania. Inafanya habari, burudani, vipindi vya michezo. Ni radio ambayo imeleta mvumo mpya kwenye media. WasafiTV. Ili kuelimisha nguvu ya media, Diamond alianzisha WasafiTV. Leo ni kituo kinachoongoza kwa burudani, muziki na vipindi vya vijana. Inafanya kuonyesha muziki na vipindi vya burudani na kurusha matukio makubwa. WasafiBet. Hii ni kampuni ya kubashiri michezo. Inafanya betting ya mpira, michezo ya mitandaoni, promotion na jackpot. WasafiBet ni sehemu ya biashara iliyoleta mapinduzi kwenye betting Tanzania. ChibuPerfume, kampuni ya manukato ya Diamond Platnumz, alizindua bidhaa yake ya harufu Chibu mwaka 2018, ikiwa ni sehemu ya kujitanua kibiashara na kuonyesha brandi yake binafsi. Pia Diamond Platnumz amekuwa balozi wa makampuni mbalimbali maarufu, hasa katika sekta ya burudani, teknolojia na bidhaa za watumiaji. Baadhi ya mikataba maarufu ni pamoja na Pepsi, Parimatch, Nice One, Uber, DStv na nyingine nyingi. Haya yote yanaonyesha kuwa yeye si msanii tu, ni mfanyabiashara kamili. Kutoka WasafiRecords hadi WasafiTV, kutoka perfume hadi betting, Diamond Platnumz ameonyesha kuwa uwezo wa msanii unapozungukwa na akili za kibiashara unaweza kugeuka kuwa fahari ya taifa. Usisahau ku-subscribe kwenye YouTube channel yetu PSTV kwa simulizi nyingi zaidi kama hii.